Haleluya, jina la Bwana lipewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen. Basi ni furaha yangu kukutana na wewe tena mtazamaji, tangia wiki jana pale Mungu alituwezesha kukua pamoja, na ni furaha yangu kuwa Mungu amekulinda na ametujalia tena kukutana mara ya pili. Haleluya. Basi tutaenda kuingia katika ujumbe siku ya leo, ambao ujumbe wa leo ni kuhusu kusudi la Mungu juu ya maisha yetu. Basi naomba tu tukavumiliane hadi mwisho. Basi tutaenda kufungua kipindi kwa neno la maombi. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru Bwana. Pokea sifa, pokea na utukufu, wewe utujaliaye neema iliyo kuu, hata kupumua na kuona siku baada ya nyingine Bwana, ni kwa ajili ya uwezo wa Roho wako Mtakatifu. Baba, tunasema ni asante, hatutachukua ni kawaida, bali Bwana yote hii inagharimu upendo wako Bwana. Karibu katika ibada hii tunapoenda kulisikiliza neno lako, kwa sababu Baba ulisema ya kuwa hatutaishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa chako e Baba, ndiposa tutaweza kuishi. Baba, nakusihi katika jina la Yesu, neno lako Bwana likawe taa ya miguu yetu, ikamulike akilini mwetu, ikamulike mawazo yetu, ikamulike mioyo yetu Bwana, na tukapate kupona, maana kwa neno lako ndiko kwenye uzima. Karibu katika hii ibada ni yako Bwana. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, karibu katawale katika hii ibada na ukajalie kila mmoja anayesikia sauti hii Bwana, nguvu za Roho wako Mtakatifu na utukufu wako ukamshukie. Asante Bwana, tunapoanza nimekukaribisha wewe katika jina la Yesu naomba nikiamini. Amen. Amen. Haleluya. Kama nimetangulia kukuambia, ujumbe wa leo ni kuhusu kusudi la Mungu katika maisha yetu, na kwa ajili ya hiyo tutaenda kusoma kitabu cha Mithali 8:17, na pia tutaruka tutaenda kusoma Mathayo 24 kuanzia mstari wa 3 hadi mstari wa 14. Haleluya. Basi nitaanza na kitabu cha Mithali, nitasoma kwa uwezo wa Roho wa Mungu. Maandiko inasema Mithali 8:17, na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima ziko kwangu, naam, utajiri hudumuo na haki pia. Matunda yangu hupita dhahabu, naam, dhahabu safi, na faida yangu hupita fedha iliyo teule. Natembea katika njia ya haki, katikati ya mapito ya hukumu, niwaridhishe mali wale wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Bila shaka hiyo ni sauti ya Mungu, yaani hayo ni maneno ya Mungu kupitia kinywa chake mtumishi wake aliyekuwa anaitwa Solomoni ama Suleimani. Basi tutaenda kusoma katika Mathayo 24 kuanzia 3 hadi 14. Maandiko inasema, hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha, wakasema, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini, nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Mstari wa 4 inasema, Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema, mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Mstari wa 6, nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita, angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua. Nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana. Na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa ulimwenguni wote, kwa kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Haleluya. Hey, jina la Bwana libarikiwe.
Neno la Mungu hakika ni tamu, ni nzuri, inapendeza sana inapopita katika masikio yetu tunaposikia maneno ya Mungu. Basi hapo tumesoma Mathayo 24 kuanzia mstari wa 3 hadi 14. Sasa hayo ni maneno ya Yesu mwenyewe. Haleluya, tuko pamoja. Basi nirudi hapo nyuma kitambo kitambo kidogo, kwa nyakati zile za vile vizazi vimchao Bwana waliokuwa kabla hawajapita. Nianze kidogo na babu yetu Ibrahimu ambaye alipata ahadi ya Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Baada ya kupata ile ahadi ya Mungu, neno la Mungu lilikuja likatimia kwa maisha yake wakati aliambiwa uzao wako utachukuliwa mateka katika nchi ya kigeni, na baada ya miaka 400 Mungu atawajilia tena. Jina la Bwana lipewe sifa. Kitu tunachoangalia hapa ni kuwa Mungu katika kila kizazi amelitanguliza neno lake ya kuwa makusudi yake ni nini. Basi tunapoangalia mtumishi wa Mungu Ibrahimu, wakati alikuwa na ahadi ile, hata akawaachia watoto wake alipokuwa siku zake za kuishi duniani zimeisha, ahadi ile ilibaki. Ila Mungu mwenye kutimiza ahadi, yeye alikuwa hai siku zote. Ndiposa wale uzao wa Ibrahimu walipochukuliwa katika nchi ya utumwa ambayo ni nchi ya Misri, Mungu hata anazungumza kwa kinywa cha mtumishi wake Yakobo wakati anaenda kuiaga dunia, akiwaambia wazao wake, bila shaka Mungu atawajilia katika nchi hii, atawaregesha katika nchi ya ahadi, kwa sababu ilikuwa ni ahadi ya Mungu na ilikuwa ni kusudi yake kuwa ataweza kuwaokoa. Haleluya! Tunapotoka hapo, baada ya Mungu kutimiza ahadi ile, tunamuona tena Mungu aliinua manabii tena na akazungumza tena kwa kizazi ambacho kilikuwa kinakusudiwa kuja tena. Jina la Bwana lipewe sifa. Manabii wakatabiri ya kuwa bikira atabeba mimba, atamzaa mwana, jina lake ataitwa Emanueli, maana yake Mungu pamoja nasi. Haleluya! Na Mungu mwenye kutimiza ahadi, baada ya miaka kwenda na siku kupita, alilitizama neno lake na akaja akalitimiza. Ndio maana siku ya leo tumesoma hapo Mathayo 24 hadi kuanzia mstari wa 3 hadi 24. Hayo ni maneno ya Yesu mwenyewe ambaye siku zile kabla hajaja ilikuwa ni ahadi watu waliitazamia kwa hamaki nyingi, wakingoja ni nini kile Mungu alikuwa ameahidi. Na nyakati zikapita, majira ikaenda, na Mungu akalifuatilia neno lake akalitimiza. Bikira akachukua mimba akamzaa mwana ambaye ni Yesu Kristo, ambaye alikuwa anategemewa kwa ajili ya kuleta upatanisho katika ulimwengu. Jina la Bwana lipewe sifa. Na huyu huyu Yesu tena ametupa ahadi nyingine ya kuwa anaenda na atarudi. Ndio maana hapa maandiko inasema wakati ule alipokuwa ameketi katika mlima Mzeituni, wanafunzi wake walimuendea na wakamwambia, ni nini basi tuambie, itakuwaje kabla ya kurudi kwako mara ya pili? Ni nini mwisho wa dunia? Kwa sababu bila shaka tuko na ahadi ya kuwa Kristo atarudi tena na hukumu itafanyika ulimwenguni. Basi tunastahili kufanya nini katika nyakati hizi? Kwa sababu sisi siku ya leo ndio tunaokaa katika ile ahadi ya kuwa atarudi tena. Haleluya! Jina la Bwana lipewe sifa. Pamoja na ahadi ya kuwa Yesu anaenda na atarudi, kuna ahadi ya Mungu ya kuwa yeye anasema anawapenda wale wampendao. Hilo ni neno lake, na ahadi ni kuwa Yesu atarudi. Kwa hiyo ipo siku itafika mwisho wa kila kitu tunachokiona siku ya leo. Haleluya! Jina la Bwana lipewe sifa. Wale tuko na Roho Mtakatifu anazidi kushuhudia ndani yetu ya kuwa ni kweli Kristo atarudi tena. Yaani ipo siku itafika mwisho wa kila kitu kinachoonekana kwa sasa. Haleluya. Na sasa kwa sababu iko hivyo, basi maandiko yanasemaje? Mungu amebaki kwa msimamo ya kusema, mimi ninawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Haleluya. Kwa hivyo, kwa sababu Mungu amenena, basi katika kila nyakati na katika kila hali ni jukumu yetu tuhakikishe jinsi anatupenda na sisi tunaregesha upendo. Haleluya. Kwa sababu amesema ninawapenda wale wanipendao. Sasa wale hawampendi haijasemwa hapo, ila yeye tu amesema nawapenda wale wanipendao. Basi tutarudi tena turudie maandiko hayo Mathayo 24 kuanzia mstari wa 3. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini, nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Haleluya. Yes, wanafunzi wanauliza, ni nini dalili ya kuja kwako na itakuwa lini basi mwisho wa dunia? Haleluya. Kwa sababu mpaka Yesu atangulie kurudi ndio ule mwisho uje. Hapo ndipo maandiko inasema atawatenganisha kondoo na mbuzi. Haleluya. Mwisho ndio ufike, itakuwa makundi haya mawili yashatenganishwa, ili hukumu ya Mungu itakapochukua usukani kusiwe na mteule ambaye hata atakuwa mistaken. Haleluya. Basi sikia Yesu alipojibu mstari wa 4. Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye. Kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Hapa kwa kupambanua kidogo, kwa ufahamu kidogo ambao Mungu ametujalia, hii majibu ni kuonyesha ya kuwa Yesu anaweza akakawia. Ndio maana anaanza na onyo ya kuwa angalieni, jihadharini ya kwamba mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja na watadanganya wengi wakijifanya wao kuwa ni Kristo. Haleluya. Tahadhari ya kwanza ndio hiyo Yesu amewaambia wanafunzi, angalieni mtu asiwadanganye. Kumbuka Yesu haongei na mataifa. Kumbuka faragani ni mahali pasiri, pale juu ya kilele cha mlima pale Yesu alipokuwa anaenda kumwomba Mungu. Mahali pale pasiri ndipo wanafunzi walimfuata. Wanafunzi ni kina nani? Ni wale wameshamwamini Yesu Kristo, wamejitwika misalaba yao na kumfuata. Haleluya. Ndio maana wanataka kujua basi itakuwaje na sisi tunastahili tufanye kitu gani ili tusije tukaukosa ule mwisho, au ili tusije tukakosa kurudi kwako. Haleluya. Yesu ameanza na kuambia, angalieni mtu asiwadanganye. Jina la Bwana lipewe sifa. Kama kuna jaribio mara nyingi imeangusha wengi ni hii kudanganywa. Na kitu moja nataka niongee hapo, haudanganywi na yule mtu ambaye hakujui. Huyu mtu anakujua vyema, huyu mtu mnaishi na yeye, na wakati amekuja kwako kwa njia ya udanganyifu, mara nyingi unapata umeingia katika majeraha makubwa. Jina la Bwana lipewe sifa. Umeingia katika maumivu ambayo maumivu hayo ya kudanganywa mara nyingi inaingia ndani ya moyo wako na unakuwa na uchungu. Ndio maana Yesu alianza na kuwaambia, angalieni, jihadharini ya kwamba mtu asiwadanganye. Maana siku yoyote unapoamini uongo wa mtu ukaanza kuufuata, mwisho wa kuisha utakuachia machozi, mwisho wa kuisha utakuachia majuto, mwisho wa kuisha utakuachia kutengana na huyo mtu. Haleluya. Ndio maana maandiko imesema tuchunguze kila roho. Sio kila neno linakuja katika maisha yetu tunasema amen, tunalikubali na kulipokea. Lazima tuliweke katika kipimo cha neno, maana tumeambiwa tuzichunguze kila roho. Ndio maana tutaweza kutambua wale ambao ni wa kweli na wale ambao ni waongo. Haleluya. Haya, mstari wa 5 inasema, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watawadanganya wengi. Hiyo tumesema. Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi, angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kuja. Jina la Bwana lipewe sifa. Nimewaambia sisi ndicho kizazi ambacho tunakaa na ahadi ya kurudi kwa Yesu Kristo. Na jinsi tuko na ahadi hiyo ya kurudi, mapenzi ya Mungu kwa maisha yetu ni kuwa anatupenda. Ikiwa tunampenda na yeye anatupenda, basi na kwa sababu tunampenda na yeye anatupenda, kuna mambo yatatukia tukiwa ulimwenguni. Mambo kama haya Yesu anasema, angalieni mtasikia habari. Mtasikia habari ya vita. Jinsi mambo siku hizi yanakwenda, breaking news zimekuwa nyingi, habari ya vita tumesikia kwa miaka mingi, mambo yanafanyika ambayo kwa kweli tunaposikia mioyo yetu inaingiwa na hofu, mioyo yetu inatetemeka, kwa sababu tunapoambiwa taifa limeinukia taifa lingine, ufalme umejiinukia wenyewe, kumegawanyika. Tunaposikia habari ya ndugu ameua ndugu yake, tunaposikia wana wamewainukia wazazi, tunaposikia Hata mke kwa mume wameinukiana, wamepata kuleta maangamizi. Basi maandiko imesema habari hizo zitasikiwa, tutazisikia sana. Maandiko inasema nini? Ya kwamba tusitishwe na hayo, kwa sababu hayana budi kuja. Jina la Bwana lipewe sifa. Hapo chini inasema lakini ule mwisho bado. Jina la Bwana lipewe sifa. Yesu bado anafafanua jinsi ya utangulizi wa kurudi kwake. Kwa hiyo anasema nini? Bado ule mwisho haujakuja. Huo bado ni mwanzo. Kwa hiyo wakati utakuwa unasikia habari ambazo kwa hakika hazikupei nguvu, habari ambazo zinakushtua, habari ya vita, mambo ambayo kwa hakika si ya kujenga imani yetu, hapo mpendwa, uelewe huo ni utangulizi tu wa ile ahadi kuja kutimia. Haya, nakumbuka mapenzi ya Mungu au kusudi lake, yeye anatupenda. Licha ya kuwa yote hayo yanatokea, yeye anatupenda. Tunachotakiwa ni sisi tumaneji kumpenda katika hizo hali. Haleluya. Unajua mpendwa, kuna wengine mtu anapopata dhiki kidogo anaanza kujiuliza maswali, kweli Mungu ananipenda? Kweli Mungu yuko na mimi? Kweli Unaona mambo kama hayo. Kwa sababu ya nini unaanza kujiuliza maswali kama hayo baada ya kupata ile dhiki kidogo? Basi ni furaha yangu ni kufahamishe ya kuwa Yesu anathibitisha mambo hayo yatakuja. Haleluya. Na itakuja kuhakikisha imani yako imebaki thabiti kwa Mungu, na haitaondoa mapenzi ya Mungu kwako, haitaondoa upendo wa Mungu kwa maisha yako. Haleluya. Ni wewe ujenge imani yako. Haya, maandiko inasema nini? Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Haleluya. Ishara nyingine ni kuwa taifa litaondoka kupigana na taifa lingine, ufalme kupigana na ufalme wake wenyewe. Haleluya. Na baada ya hapo kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Kwa hivyo ishara ya njaa bado ni Mungu anazungumza kuwa utangulizi wa kurudi kwa mwana wake umeanza. Haleluya. Na kwa sababu umeanza, ni jukumu letu kama kanisa ambalo limenunuliwa kwa damu ya thamani ya mwana kondoo, tutambue nyakati tunazoishi, tujue yatupasayo kufanya ili kusudi tukakue imara, maana maandiko imesema atakayevumilia hadi mwisho ndiye atakayeokoka. Tukiendelea chini inasema wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua. Yesu bado anazungumza na mitume. Siku zote tunajua neno la Mungu ni jipya kila siku. Lilikuwa jipya kwa mitume walipolisikia, na hata sisi siku ya leo tunapolisikia likitajwa, likisoma masikioni mwetu, neno hilo linakuwa jipya. Haleluya! Halijawahi zeeka, halijawahi badilika. Kwa hiyo wakati unaona vita imeinuka mpaka hata mahali ambapo uko karibu na watu, watu wanakusaliti kiwango ya kuwa hata mambo ya kuvunja moyo imani yako, mambo ambayo ni ya kama kuua vile, basi mpendwa, ni vizuri utambue ya kwamba mambo hayo yalitabiriwa. Ni vyema ukaweze kukaa kwa busara na kwa hekima, huku ukiongozwa na Roho wa Mungu, ndiposa ukaweze kushinda yote. Haleluya. Haya, maandiko inasema ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana. Haleluya. Hii bado ni unabii, bado unabii huu unawahusu wale tu waliitao jina la Bwana. Haleluya. Nimewaambia Yesu hazungumzi na ulimwengu hapa, anazungumza na wale, Bwana asifiwe, na wale ambao kila siku tunasalimiana salamu za amani na kusema tuko katika ufalme mmoja. Basi Yesu anasema nini? Ya kwamba wengi watasalitiana. Jina la Bwana lipewe sifa. Na hakuna vita mbaya kama hiyo, au hakuna kikwazo ambacho kinatikisa mtu kama kuwa ndugu kwa ndugu watasalitiana. Yaani hii itakuwa sasa, mbeleni ilikuwa kawaida, tumezoea vita vyetu ni wakati tuko kule nje, wakati unapata changamoto na wale ambao hawaamini Mungu, mara nyingi huwa haina uzito. Ila sasa Yesu anazungumzia Vita itaingia ndani ya hekalu. Haleluya. Yaani wale ambao tunaomba pamoja, wale tunashirikiana pamoja, wakati huo watasalitiana. Yaani kuna mtu atakuja akusingizie kitu cha uongo, uwekwe katika kuaibishwa, uwekwe katika hali ya kutengwa. Hapo hapo ndani pale tunaabudu, Yesu anazungumzia ndani mwenu watu watasalitiana. Katika hali ya kusalitiana, chuki itainuka. Maana mpendo, ukijua ndugu yako ndiye amepanga njama wewe ukafutwe kazi, kwa hakika inaumiza, inaleta chuki. Basi maandiko inasema mambo hayo hayana budi yatakuja. Ndio maana tuwe tunaongozwa na Roho, tutaweza kupambanua wale ambao ni wa kwetu na wale ambao si wa kwetu. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Haya, hapo mstari wa 10 nasema, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Sasa umeelewa Mungu anazungumza na kanisa, kwa sababu tumeona ndugu watasalitiana wao kwa wao. Sasa hii vita si ya nje, hii vita sasa ni ya ndani. Na mpendo, wacha nikuambie, hakuna vita mbaya kama ile inapiganwa na watu wa nyumba moja. Haleluya. Vita ile kwa hakika inaachanga majeraha mabaya. Inaacha akili kuwa imeadhirika, inaacha mioyo imevunjika kiwango ya kuwa hata dawa kupata inuke tena arudishe upendo wa kwanza inakuwa ni vigumu. Jina la Bwana lipewe sifa. Na ndio maana Yesu anawaambia chukueni tahadhari, ili mtakapoona mambo kama haya muwe na uwerefu na hekima ya kuzuia vitu kama hiyo isiingie katika mioyo. Maana pindi tu unaporuhusu chuki inaingia katika moyo wako, huwezi tena kushinda majaribu. Katika kila kitu utakuwa unaamua ndani ya chuki, utakuwa unaamua ndani ya fitina, na hakuna mtu aliamua maamuzi ya kumsaidia akiwa amejaa uchungu katika moyo, akawa amejaa maumivu na kuona yeye anaonewa, akafanya maamuzi ya busara. Jina la Bwana lipewe sifa. Basi maandiko inasema wakati kanisa itafika hiyo kiwango, ambapo ni nyakati tuko kwa saa hii, ni mara ngapi tumesikia watu wamepigana kushindania uongozi katika nyumba moja? Hiyo si jambo la kwanza wala la pili, tumesikia sana. Na hiyo ndio Yesu anasisitizia kuwa habari hizi zitaenea sana. Haleluya. Mambo yatatokea mengi ya kufunja watu mioyo. Na wakati mambo hayo itatokea, basi manabii wa uongo watatokea. Nabii wa uongo atatokea hapo hapo kanisani, atawadanganya wengi, akileta njia ya kuleta msaada, kumbe sio msaada. Mwishowe pia naye ni yule wa uongo tu. Sasa mauchungu itazidi kukaa ndani, kwa sababu hakuna yule ambaye ako na suluhisho ya watu. Haleluya. Tena mstari wa 14 inasema, tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu. Haleluya. Habari ya ufalme ndiyo hii leo Roho wa Mungu ametuwezesha kuwa tukaweze kushia neno hili ya kwamba tukapate kutiwa nguvu tena. Habari njema ni gani? Ni unapopata mtu amevunjika moyo, badala ya kumhukumu na kumuona kuwa alifanya dhambi, umwambie Mungu anakupenda. Licha ya kuwa yote hayo ambayo umepitia, bado Mungu neno lake ni lile tu aliposema kuwa anakupenda na kuwazia mema. Habari njema ni gani? Umepata mtu ametengwa, unamkusanya tena, unamregesha katika upendo ule wa kwanza. Haleluya. Habari njema ya ufalme itahubiriwa. Na ndio sasa hivi bado Mungu amewezesha hata vyombo vya habari, licha ya kuwa vyombo vya habari mara nyingi tumesikia habari ya kushtua, hivyo hivyo naye Mungu amethibitisha neno lake ni kweli ya kuwa habari njema itahubiriwa katikati ya maasi, katikati ya uovu. Basi kutakuwepo na sauti ya kuleta faraja katika mioyo ya watu. Kutakuwepo na mtu atatumwa na Roho alete suluhisho katika matatizo ya wanadamu. Haleluya. Na tutakapokuwa hivyo, maandiko inasema neno hilo litahubiriwa kuwa ushuhuda. Ndio ule mwisho utakapokuja, kusiwe na mtu atakuwa na sababu ya kujitetea kuwa sikujua ukweli. Maana maandiko imesema atakayevumilia hadi siku ya mwisho hataokoka. Na hatuwezi vumilia pasipo na yule Roho wa Mungu, kwa sababu tunda la Roho ni hiyo upendo, uvumilivu, utu wema, fadhili. Haleluya.
Kwa hiyo lazima tumtegemee Roho wa Mungu 100% kutuwezesha kuwa na hii uvumilivu, kustahimili mambo kama haya. Kwa nguvu za nyama na mwili hatuwezi, ila ninayaweza mambo yote kwa yeye anitiaye nguvu, ambaye ni Roho wa Mungu. Mpendwa, hadi hapo Mungu apokee utukufu kwa kutuwezesha, na Mungu akubariki kwa kutenga muda wako na kusikiliza. Naamini imekuwa ya baraka. Basi naomba nikaombee yule ambaye anataka kuokoka, kusudi nyakati hizi zitakapofika ama ule mwisho utakapokuwa unakuja asikose mbingu. Haleluya. Basi wewe mpendwa unataka kumwamini Kristo, sema maneno haya nyuma yangu. Bwana Yesu, naja mbele zako, nisamehe dhambi na makosa, futa jina langu katika kitabu cha mauti, andika jina langu katika kitabu cha uzima wa milele. Baba, kwa jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya huyu ambaye amekabidhi maisha yake kwako. Naomba Bwana ukampokee, ukapate kumtenganisha na ile giza ya ulimwengu huu, ukamuunganishe na ufalme wako wa nuru. Basi ninaomba ukapate kutenda katika jina la Yesu, naomba nikiamini. Basi mpendo, umeokoka na ninaamini mahali unaishi ni karibu na kanisa. Tafuta mahali ambapo moyo wako utakuhimiza ukaabudu. Basi ni nafasi ya kuombea wale wenye mahitaji. Kwa hakika Mungu peke yake ndiye anatujua. Unaweza usiweze kueleza, ila Mungu peke yake aonaye sirini anaelewa kile unapitia. Naomba tukaombe na wewe tunapotamatisha kipindi, na Mungu atakuhudumia. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru. Asante kwa ajili ya watazamaji wote ambao wako na mahitaji Baba. Wengine Bwana ni kuonewa bure Baba. Wengine Baba ni kutengwa na familia. Wengine Bwana wako na kesi za uongo ambazo Bwana zinatishia maisha yao. Wengine Bwana ni kukosa kazi. Wengine Baba ni mizigo mizito ya vita ambavyo vimewapiga katika siku zao Bwana. Ninawainua mbele zako kila mmoja na hoja yake Baba. Zingine hata hazitamkiki mahali hapa e Baba, ila wewe Mungu uonaye sirini Baba, ninakuomba kwa jina la Yesu Kristo Bwana, kwa usaidizi wa Roho Mtakatifu Bwana, ukaingililie maisha ya kila mmoja anayesikia sauti hii na kuamini pamoja nami Bwana, ukapate kumtendea, akawe na ushuhuda wa upendo wako ya kuwa wewe umemuona na umeondoa tatizo linalosumbua maisha yake Bwana, ukamsimamishe tena na ukazidi kuruhusu akasikia habari njema ya kuleta uponyaji kwa moyo wake na kwa maisha yake na kila kitu. Pokea sifa, pokea na utukufu. Hata tunapotamatisha kipindi hiki Bwana, tunaregesha sifa na utukufu. Umetuwezesha ni wewe, hatuguzi utukufu wako Baba, tunaregesha kwako. Pokea sifa zote, ukainuliwe na ukaabudiwe kila pahali injili hii itahubiriwa Bwana. Asante Baba kwa ajili ya technician wote Baba, mikononi mwako ninawainua Baba, ya kwamba nao pia ukazidi kuwakumbuka pamoja na familia zao Baba, ukazidi hata kupanua mipaka yao ya kuendelea, maono walio nayo kwa ajili ya kupeleka habari njema Baba, ukazidi kuwawezesha na kuwafungulia milango kwa jina la Yesu. Asante Baba, wabariki wote ambao wamesikia, na ni katika jina la Yesu naomba nikiamini, amen. Barikiwa hadi siku nyingine.